Award 2024 Inayodhaminiwa na Kukuu Kamseleleko.
Ndio. Ndio.
Kwa heshima, mimi Charles Robert Steven Balezi naomba kumtangaza msanii bora wa kiume wa mwaka Nyago.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. DJ, yatosha DJ, yatosha. Asante sana. Makofi mengi kwa Nyagomani. Piga makofi kwa Nyagomani. Makofi mengi kwa Nyagomani. Makofi mengi kwa Nyagomani. Makofi mengi kwa Nyagomani. Makofi mengi kwa Nyagomani. Nyagomani, makofi mengi.
Jamani za jioni. Jamani za jioni. Za jioni. Audio za jioni audio. Mziki ni vita vya akili. Mziki sio vita vya kuvunja kitu kilichopewa. Mziki ni akili, mziki ni akili. Na ndio maana mwishoni ya ngoma yangu nimesema bakanye toka meli o ah. Wewe bado mtoto sana kwa ushindani na mimi. Na hii itakuwa mara yangu ya mwisho sana kuongelea tena wasanii wa hapa kwa sababu nafanya kazi sana. Sana. Ila mimi niachane maneno niongee tu kitu kimoja cha utu uzima. Kwanza nitaanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu Bila yeye nisingefika hapa. Ndio maana nimeimba bora uzima. Lakini kingine kikubwa ni washukuru sana uongozi wa, yani Baraza la Sanaa Kamili Nyarugusu. Asante sana kiongozi wangu. Pili ni washukuru sana viongozi ambao wanatulinda. Maana polisi isingekuwepo hapo ingekuwa angenipiga jamaa, angenipiga. Kwa sababu namjua. Lakini kwa sababu polisi iko hapa nisije kunipiga. Lakini kikubwa nimshukuru kiongozi wangu, mwaka jana alinipa yeye tena akanipa yeye leo. Ila mimi kama msanii kiongozi, mimi mwaka huu unaofuata nitakuwa na tuzo kwa sababu ya uongozi, kwa sababu naamini kwamba Mungu akisaidia nitaiaga Nyarugusu. Kwa kikubwa na mimi nitakuwa na zawadi yangu kwenye Baraza la Sanaa, nitakuwa na zawadi yangu kama NyAgO Man, kwa sababu tumepambana sana kiongozi wangu. Mimi na wasanii wengi sana, nimetengeneza wasanii wengi sana ambao nikiwaleta jamii yetu inawapokea na pambania. Kwa kikubwa mimi kama nilivyoendelea kupambania wadogo zangu, naomba kidogo changu nitakachokileta kwenu mwakani mkipokee. Na ahidi itakuwa tarehe za ugawaji wa tuzo, nitaleta zawadi yangu mimi kama NyAgO Man, kwa sababu bila nyinyi nisingekuwa NyAgO Man. Na niwashauri tu wasanii wenzangu, kwa sababu hapa kuna media. Mimi najua ushindani. Hii sio tuzo yangu ya kwanza wala ya pili kushindana na watu. Mimi nishawahi kushindana na Diki, nishawahi kushindana na wasanii wengi sana, wakaninyang'anya tuzo, lakini sikufikia kwa hivi tulivyoanza kufikia. Humu kuna wasanii wengine waligairi kuja. Niwaambie tu mimi hata tuzo nikiwa nimekosa nitakuja. Yaani kesho tena Kasako nitakuwepo. Wafanyeje mimi nitakuwepo. Waninyime nikose nifanye nitakuwepo, kwa sababu najua ushindani. Mshindani ni yule anayekubali matokeo. Kuna kukosa na kupata. Sasa why unatamani upate kila siku? Kwa hiyo kikubwa mimi ningesema shukrani sana uongozi wangu na shukrani sana Trending Nyarugusu. Endeleeni kusupport vijana wenu. Nashukuru sana, shukrani sana Moz Public TV. Mimi nawapenda sana, sana tena sana. Sana tena sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa, nakuomba ongeza kutulia.